Kocha wa utimamu wa miili ya wachezaji ana kazi nyingi muhimu zinazoweza kujigawa katika vijieneo vichache muhimu. Kwanza ni kupenda mazoezi magumu, commitment, kuchuja nguvu na utumizi wa hayo mazoezi, effective and relevance, kuwa na maelekezo elekezi na sahihi ya kupumzika, recovery, na kuwa na uvumilivu mchezoni, in game endurance. Njia mbalimbali hutumika kama vile ice bathing, gyms, psychological awareness raising, mentality building na kadhalika. Hivi vyote malengo huwa ni haya: wachezaji kumudu kucheza kwa dakika nyingi kwa energy ile ile. Hii sio mbinu ya kocha, bali ni mchezaji kuwa fit. Mchezaji kuwa na uwezo wa kuvumilia magumu ya uwanjani, yaani kusukumana, kuwania mipira ya juu na ya chini, kucheza kwenye mkongoto heavy, ndio yale mambo ya hata akipigwa buti haumii. Na wachezaji kuwa na ari ya ushindi kwa sababu mazoezi sahihi hufanya watu wafurahie game. Nini kinaonekana Yanga? Kuna muda unahisi wachezaji wa Yanga wanakimbizwa sana mabio bila sababu sahihi sana za kiufundi na kitabibu. Labda wanafanyishwa mazoezi yasiyo ya mpira, lakini mie sijui sana. Wanaonekana wanafanya sana mazoezi kiasi cha kuchoka, maana milito yenye kubeba dhana ya kuwa overloaded kuliko kutofanya mazoezi. Hili linanipa mashaka ya recovery process yao inavyofanyika pia. Baada ya mazoezi magumu, kwa kawaida kinachofuata ni kuondoa uchovu na maumivu kwa recovery sahihi. Ukikosea kwenye recovery, uwe na hakika wachezaji hawatakuwa na utofauti na mtu asiyefanya kabisa mazoezi, na sana sana utawapeleka kwenye majeraha. Pia nina wasiwasi huenda wachezaji hawajajengwa kufurahia mazoezi magumu. Hili ndio suala gumu zaidi kwa fitness coach yoyote duniani. Jimu inachosha sana, mazoezi magumu wachezaji huwa hawayapendi. Ni lazima wabadilishe mtazamo na wawe committed na wewe vile vile. Huyo Helmi, moja alichofanikiwa Yanga ni kuwafanya wachezaji waone mazoezi ni matamu. Ni rahisi kucheza mpira ukiwa umemaliza mazoezi magumu na recovery sahihi. Yanga wamepata kocha mzuri sana Pedro, ila wampe mwalimu mzuri wa fitness ili mbinu zake ziende kwa watu sahihi. Viongozi nao warudishe ile njaa yao ya kushinda kama ilivyo awali. Kuna sehemu wamepunguza umakini. Mimi ni Ajmina Ibrahim wa Spruce Online TV. Usisahau kusubscribe, like, kucomment na kushare ili uwe wa kwanza kupata updates na makala mbalimbali kutoka hapa Spruce Online TV.